Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo wa kuvutia ambao tumetoka kutazama katika dimba la Mkapa siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Azam Football Club, na mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa jinsi ambavyo timu zote zilivyoweza kucheza siku ya leo. Kama umependa mechi ya Yanga na Azam, hebu gonga like katika video yetu. Timu ya soka ya Azam ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 24 kupitia kwa Daniel Amoah akimalizia cross safi ama faulo safi iliyopigwa na Ayubu Lianga, lakini timu ya soka ya Yanga ikaweza kuequalize ama kusawazisha katika kipindi cha pili dakika 56 kupitia kwa Feisal Salum akipiga mkwaju safi na kuifanya Yanga kusawazisha mbele ya Azam. Katika kipindi hicho cha pili, klabu ya soka ya Azam dakika ya 65 kupitia kwa Malik Mdoe aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la pili na akipokea pasi safi kutoka kwa Abdul Suleiman Sopu. Lakini Jumaa Shabani dakika 69 aliweza kukosa mkwaju wa penati mara baada ya Bernard Morrison kudondoshwa ndani ya boksi kwa mujibu wa mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga. Lakini kama kawaida Feisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto dakika ya 76 akaweza kupiga kombora safi na kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili na kusawazisha mbele ya Azam Football Club. Mchezo wa leo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Kikosi cha Yanga ambacho kilianza golini alianza Djigui Diarra, namba 2 akaanza Dickson Job, namba 3 Joyce Lomalisa, 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 Bangala, 6 Ucho, 7 Gael Bigirimana, 8 Morrison, 9 Mayele, 10 Aziz Ki, 11 ni Dennis Nkane. Nenda eneo la comment kwa mchezo wa leo na nikakuvutia.